Haleluya. Na tunaendelea pale ambapo tumeishia siku ya Alhamisi, na tunaendelea na somo letu la udhihirisho wa utukufu wa Mungu kwangu. Udhihirisho wa utukufu wa Mungu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na moja kwa moja tutasoma Yohana sura ya 17 na mstari wa 22. 1, 2, 3 tusome, tayari iko pale. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba utukufu ule ambao Mungu alimpa Yesu ametupa sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Na tayari tumepewa utukufu, tayari tuna utukufu. Lakini moja ya kitu ambacho Mungu anataka kidhihirike ni utukufu wake uwe dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Usiendelee kusitirika. Bwana apewe sifa. Na Biblia tukasoma kwenye kitabu kile cha Yohana ya kwamba Yohana sura ya 2 na mstari wa 11, naomba tusome pia na hiyo. Yohana sura ya 2 na mstari wa 11, 1, 2 tusome. Ehe. Haleluya. So Yesu alianza kudhihirisha utukufu wake katika Kana ya Galilaya, pale ambapo alifanya ishara ya maji kuwa divai. Bwana Yesu asifiwe. Tayari alikuwa na utukufu, lakini akaanza kudhihirisha. Bwana apewe sifa. Na ndivyo ambavyo Mungu anataka kudhihirisha utukufu wake kwenye maisha yako na maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Jumapili iliyopita tukajifunza jambo la kwanza, ili Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yetu. Kama kugeuza maji kuwa divai ilikuwa ni udhihirisho wa utukufu wa Mungu. So ili Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako, jambo la kwanza tulijifunza ni kuamini. Tukasoma Yohana 11 na mstari wa 40, na siwezi kurudia, ila hiyo Yohana tutaisoma 11 na mstari wa 40. Yohana 11 na mstari wa 40. Naomba tusome 1, 2, 3. Yes. Turudie tena. Ehe. Kwa Bible inasema Yesu akamwambia Martha, sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Na aliuonaje utukufu wa Mungu? Pale ambapo Lazaro alitoka kwenye kaburi. Bwana apewe sifa. Mauti ikamwachia Lazaro, na Lazaro akatoka kwenye mauti akawa mzima. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini tukajifunza jambo la pili, ili kuweza kupata udhihirisho wa utukufu wa Mungu. Tukaangalia Alhamisi, siwezi kurudia kila kitu, kwa habari ya kuondoka, Isaya 60 na mstari wa kwanza. Sitaweza kuirudia yote kwa habari ya kuondoka. Na haya ni majira ambayo Mungu ametuahidi kututoa utukufu hata utukufu. Huku tunaona, huku tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Si tu kulipokea neno la Mungu kishabiki, bali kulipokea neno la Mungu na aliuvae mwili tuuone utukufu wake. Haleluya.
Isaya 60 na mstari wa kwanza unasemaje? Aha. Ehe. Turudie tena. Ehe. Sasa huu ni wito wa kurespond kwenye utukufu, kwa sababu tayari utukufu wa Bwana umeshatuzukia. Tayari utukufu wa Bwana umeshatuzukia. Na nimesema ya kwamba this is the time ambayo kama wewe umekuwa ukisikia watu wakishuhudia, this is your time. Lakini jambo la kwanza ni kuamini. Hatutakuwa kama yule ambaye aliona lakini hakula. Sisi tutaona na tutakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Alhamisi nikazungumza kwa habari ya kuondoka, siwezi kurudia yote, ya kwamba unatakiwa uondoke kwenye mazingira fulani ili uweze kuona utukufu wa Mungu. Lakini nikasema kwa habari ya kufanya matendo ya imani. Fanya unachoamini, Mkristo, fanya unachoamini. Nilikuwa ninawaza watu wengi mno. Roho Mtakatifu alikuwa ananipa kuwaza vitu vingi sana, namna ambavyo watu wanaamini. Kuna dini moja iko hapo Mtwivila, sijui ni dini. Yaani mtu anaamini ya kwamba unatakiwa uvae sketi za pliti zenye maua mengi, hata ikiwa na ua moja bado ni dhambi. Na wapo hapo. Sasa huendi kuvaa sketi ya pliti kabla hujaamini. Huyo mtu kuna kitu anakiamini, kwa hiyo anaamua kuvaa sketi ya pliti yenye maua mengi. Ni tendo la kiroho na tendo la imani, na possible na matokeo yake kwa wao walivyojifunza. Lakini huyo mtu anafanya tendo kile alichoamini. Wewe ulichomwamini nacho Mungu, lazima ufanye tendo la imani kile ulichoamini. Bwana Yesu asifiwe. Alhamisi niliwaambia kuna watu wanaamini wanavaa tu nguo nyeupe. Kuvaa nguo nyeupe ni gharama sana. Tulivaa siku moja hapo. Lazima uwe makini unakaa wapi, unainuka. Yaani ni gharama. Lakini mwenzako ndio yupo nazo za kutosha. Kwa sababu gani? Ameamini. Lakini hakuishia kuamini, anafanya kile ambacho anakiamini. Wewe unamwamini Mungu, ni vitu vingapi unafanya kwa sababu unaamini? Haleluya. Lakini jambo jingine nilolisema kwenye jambo la pili ni tamka unachokiamini. Tulisoma Korinto wa pili 4:13. Sasa ni kitu kirefu pia siwezi kurudia. Tamka kile ulichofanyaje? Kiamini. Usiseme ambacho hujakiamini, tamka kile ambacho unakiamini. Bwana apewe sifa. Kuna mtu mmoja nikamwona amepost status. Amewahi kusali mahali hapa, nikasema Mungu wangu, have mercy. Akani ukiwa hauna hela, sema sina ili Mungu akusaidie. Anasema ukisema ninacho, ina maana kuna namna ambavyo unamcontradict roho. Yaani kuna namna ambavyo kama vile unakuwa muongo. Sema hali yako, Mungu akusaidie. Nikasema huyu hajawahi kunisikiza hata siku moja kwa bahati mbaya. Yaani hata siku moja kwa bahati mbaya. Kwa sababu Biblia inasema aliye dhaifu aseme ina nguvu. Haleluya. Ila unaongea kile ambacho hatuongei kinachoendelea. Tunaongea kile ambacho tunakiamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kuona UDHIHIRISHO wa UTUKUFU wa Mungu ni rahisi kuona, amini na inuka uangaze. Bwana apewe sifa. Sasa nataka tusome Biblia kitabu kile cha Zaburi 3 na mstari wa 3. UDHIHIRISHO wa UTUKUFU wa Mungu ni halisi. Na Mungu anapodhihirika kwenye maisha ya mtu, asubuhi niliwaambia, Mungu anapodhihirika kwenye maisha ya mtu kuna transformation inatokea. Maisha ya mtu yanabadilika. Nataka nikwambie, hadi ongea ya mtu inaweza ikabadilika kabisa. Yule ambaye ulikuwa ukimzoea, ukimkuta ana lugha ya kukata tamaa, ana lugha ya kutaka kuonewa huruma, anapokutana na utukufu wa Mungu, hadi lugha yake inaweza kubadilika. Bwana apewe sifa. Lakini utukufu wa Mungu kwa maisha ya mtu unampa mtu kushinda. Daudi anasema katika Zaburi sura ya 3 na mstari wa 3, naomba tusome.
Tusome vizuri, 1 2 3. Aha. So Daudi anamwambia, na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Kwa Daudi anamtambua Mungu kama ni utukufu wake. Na ukisoma Biblia utaona namna ambavyo Daudi Mungu alimpa kushinda dhidi ya kila maadui alionayo. Kwa utukufu wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha ya mtu, ni UDHIHIRISHO wa nguvu yake Mungu, uzuri wake Mungu, kuinuliwa, kurejeshewa, kila aina ya kitu chema kinaanza kuonekana ndani ya maisha ya huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukisoma Samuel wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 8, nataka nikuonyeshe ya kwamba utukufu wa Mungu kwa mtu ni bonge la package. Sio kitu kimoja. Vitu vingine hauwezi kuvisema, vinakuwa vimekutokea peke yako. Samuel wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 3, naomba mstari wa 8, naomba tusome. Aha. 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 Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha ya mtu, ndio unasikia ya kwamba mtu mnyonge ametoka mavumbini alafu ameenda kuketi kwa wakuu bila kufuata protocol za dunia hii, bila kuangalia elimu, bila kuangalia kigezo gani kimetumika cha kimwili. Utukufu wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha yako, Mungu anakuinua mwenyewe kwa gharama zake mwenyewe, na anaachilia wepesi wa kuinuliwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako kwanza mpaka hapo kama ameelewa. Jambo la tatu. Tunaingia jambo la tatu. Ili kuona UDHIHIRISHO wa Mungu kwenye maisha yetu, ni lazima kuomba. Ni lazima kuomba. Ni lazima. Kama unaandika, andika, ni lazima kuomba. Kwa sababu kuna kitu maombi yanafanya, kuna kitu maombi yanafanya kwa muombaji kabla ya kuachilia majibu yoyote ambayo unayataka. Unapoomba, unapopata muda wa kuzungumza na Mungu, maisha ya maombi yanamwathiri muombaji. Haleluya. Tutasoma kitabu kile cha Kutoka sura 34 na mstari wa 29. Kutoka 34 na mstari wa 29. Kabla hujapokea unachokiomba, kuna kitu kinabakia kwenye maisha yako. Unapokuwa mtu wa maombi, you carry the glory of God. You carry the glory of God. Naomba tusome Kutoka 34:29. Moja, tusome.
Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai na zile mbao mbili za ushuhuda zilizokuwa mkononi mwa Musa, hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa, kwa sababu amesema naye.
Yes. Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Napenda hapo Bible inasema kwa sababu ya ngozi yake ya uso kung'aa, sababu ametoka kusema na nani? Ametoka kusema naye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya maombi si tu yanaachilia UDHIHIRISHO wa utukufu wa Mungu kwa maana ya kushinda, kwa maana ya kurejeshewa, bali wewe mwenyewe utukufu wa Mungu unadhihirika kwenye maisha yako, unadhihirika kwenye uso wako, unakuwa unatembea na utiisho. Bwana apewe sifa.
Umeshawahi kuona mtu akiingia mahali anachafua hali ya hewa kwa sababu ameingia na nguvu ambayo hahitaji aanze kushika majanga atikise, wala hahitaji aanze kunyunyizia, yeye kuingia tu hali ya hewa imebadilika. Ukiona mtu wa staili hiyo, jua amepata muda mwingi wa kuomba, aidha katika nguvu ya giza ama katika nuru. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Kwa maisha ya maombi yanaachilia UDHIHIRISHO WA UTUKUFU WA MUNGU. Asubuhi niliwaambia, unapokuwa umebeba utukufu wa Mungu, mtu anaweza kusema ukiwa haupo, lakini akikuona hivi anapomoka, anaogopa, anatetemeka. Kwa nini? Akikuona hivi kuna kitu anakiona, kuna utukufu anauona. Aliyekuwa anakusema si huyu ambaye anamuona mbele yake. Unashangaa, mbona huyu alisema huyu ni mbaya, ghafla anamuona yule mbaya, naye pia anamnyenyekea. Hii haipo katika ulimwengu wa roho tu, wa nuru, hata ulimwengu wa roho wa giza. Kuna watu wamecarry the presence of darkness, mpaka sura imebadilika, mpaka macho yamebadilika, amebeba ule uwepo kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So maombi yanambadilisha kwanza mwombaji. Kama umewahi kuomba, utagundua ya kwamba kama unaomba na wewe mwenyewe ubadiliki, hujawahi kuomba. Nakwambia ukweli, kama unaomba na wewe mwenyewe hujawahi kubadilika, haujawahi kuomba, kwa sababu Bible haijawahi kuniambia hicho kitu. Ukisoma Wafilipi 4 na mstari wa 6 mpaka wa 7, inasema tu ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Alafu anasema na amani ya Kristo ipitayo fahamu itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa unapotoka tu kuomba, hata kama unataka kuomba fedha, umetoka kuomba kazi, umetoka kuomba afya njema, hata kabla hujapata chochote, kuna kitu unatoka nacho kinaitwa kifuniko cha amani ya Kristo. Kwa kila muombaji, unapoomba maombi yanakuathiri wewe, lazima yakuathiri wewe. Ukiona unatoka kuomba unasikia vibaya ndani yako, haukuwa unaomba, kwa sababu kabla ya maombi kunatangulia neno, kabla ya maombi kunatangulia ufahamu. Kwa unashangaa unatoka kuomba hali iko vile vile, lakini wewe Bwana amekupa amani ambayo imepita akili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini mtu anapoomba, ulimwengu unaanza kubadilika mbele yake. Vitu vinabadilika. UDHIHIRISHO WA UTUKUFU WA MUNGU. Mtu unapoomba unavitoa vitu katika roho na kuvileta katika mwili. Unayatamka sio kuwepo, kana kwamba yapo, yanaanza kuvaa mwili. Maombi yanaleta UDHIHIRISHO wa kimaajabu sana. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7. Unataka kuona vitu vinadhihirika, usikae kimya. Usikae kimya. Omba. Tusome.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Aha. Haleluya. Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Baba anasema ombeni nanyi mtapewa. Hem, tusome mstari unaofuata wa 8 kwenye hiyo Mathayo. Mstari wa 8 unasemaje? Ehe. Kila aombaye hupokea. Unatamani kuona UDHIHIRISHO WA UTUKUFU WA MUNGU, lazima uombe, kwa sababu kuna mambo yanakusubiria uongee. Unasubiriwa ufungue kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Nini unataka? Fungua kinywa chako. Maombi kuna kushukuru, kuna kuachilia matamko, kuna kuomba, kwa maana ya kupeleka uhitaji. Haleluya.
Ukianza kuomba utaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Makubwa. Na ukiwa na maendelezo wa kuomba unatoka utukufu hata utukufu. Yaani inakuwa kama pumzi. Kama pumzi. Yakobo sura ya 5 na mstari wa 17, naomba tusome hapo.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Yes. Ehe. Alifanyaje? Aliomba. Unataka kuona nini kinadhihirika? Kama unataka kuona utukufu wa Mungu ukidhihirika, neno lake na uvaa mwili, lichukue neno, litume. Tamka neno la Mungu juu ya maisha yako. Amuru vitu vitokee. Bible inasema katika Mathayo 7:7, kila ombaye, si mchungaji, kila ombaye. Maombi sio kipawa cha kiroho, maombi sio karama ya kwamba sasa kuna karama hii na karama hii. Maombi ni kwa ajili ya kila mtu. Zamani waliwatenga na kuweka kitu fulani hivi kwamba hawa ndio special people wametengwa kwa ajili ya kuomba. Maombi sio uchungaji, sio wito ya kwamba kuna mchungaji, mtume na nabii na walimu na wainjilisti. Kila mtu anatakiwa aombe. Ndio maana Bible inasema kila aombaye, kila aombaye. Kama kuna Mkristo ana hasara, ni Mkristo ambaye haombi. Yaani hataelewa kwa nini mambo hayaendi mpaka aanze kuomba. Hakuna watu wanadharau kuomba humu duniani, kwenye kila dini hakuna watu wanadharau kuomba. Kuna wakati nikiangalia maisha ya Wakristo ni kama vile sisi ndo tunaomba. Sisi sio kwamba tunaomba sana. Nikipima kwenye mizani, nikipima, so ishi tunaomba wapi? Yaani kama kuna kuomba sana, labda kama saizi maombezi yamekuwa mengi. Kila dini iliyo serious iko serious na maombi. Na kila mtu aliye serious kwenye dini yake yuko serious na maombi, kwa sababu hakuna udhihirisho. Kule ndio mambo yanapikwa. Juzi nimeona kiklipu, sio ni klipu cha uongo, sio cha ukweli, lakini uhalisia watu hawaigizi vitu ambavyo havipo. Maigizo mengi 70% ni vitu ambavyo vipo. Mtu anatamka, mimi naangalia tu ile clip nataka kukimbia. Anayatamka maneno, wapigane, wafarakane, pasilike, anachanganya si vitu gani. Kuna mtu kanionyesha hapa kanisani. Nikasema hey, hatari. Bwana Yesu apewe sifa. Usifikiri sisi tu tunaomba. Ndio maana sisi kwenye kuomba kwetu tunafanya vitu vyote, tunafuta mpaka maneno. Juzi nilivyoangalia ile clip nikasema kufuta maneno ni kila siku. Woo. Huyu mtu kakaangu akauawa hapa. Kavurugwa akili, vurugwa hatma. Wewe unaenda kwenye kiti chako saa ngapi umechoona kata? Unashangaa tu usikii chochote. Kumbe kuna mtu kasema akikaa hapa kiti kiwake moto, kiti kimteme, ninamuinua, ninabinua kiti kama ninavyobinua, amebinuka, ameondoka. We, watu wanaomba. Watu wanatamka. Haleluya. Nasema haleluya. Watu wa dini za kimila wanaomba, hawafanyi mchezo na maombi. Wanafanya mchezo na vitu vyote, lakini when it's come to prayer, watu hawana mchezo wa kuomba. Sisi tunaomba in a very simple way. Juzi nilikuwa na kiklipu, watu wanapita kwenye moto. Moto is not a joke. Moto kipande kama kutoka cha hapa mpaka pale. Moto kama kamkeka hivi. Kwa huku dua zinaenda. Peku wanakimbia, na wanawake wapo. Na wanawake wapo wanakimbia kwenye huo moto.
Yule wa kwanza cha moto alikiona aliyepita, alipiga kelele. Lakini hata wanaokuja nyuma bado moto uko pale pale. Maombi, Bible inatuambia katika Efeso 6 pale mwisho baada ya kumalizika silaha, anasema aina zote za maombi ombeni. Watu katika ulimwengu huu tunaoishi, watu ni watu wa maombi. Mambo ili kudhihirika, lazima uwe mtu wa rohoni, uyachochee rohoni, uombe rohoni, ufunge ufungue rohoni. Na ni kwa mwendelezo. Nikisoma Bible nauliza kwa nini Bible inasema ya kwamba tuombe bila kukoma? Ina maana hakuna ukomo wa kuomba. Huwezi kusema kwamba nimeshaomba inatosha. Yaani tunaomba, tunaomba, tunaomba. Haleluya. Bado kuna watu devil worshipers wanaomba. Hey. Watu wanaomba. Alafu watu wako makini na muda wa maombi. Haleluya. Asubuhi nikauliza watu, hao wanaombaga kwa wiki, kwa siku mara 5. Kwa siku mara 5. Kwa siku 7 wanaomba mara ngapi? 35. Wewe ukiwa kama Mkristo kwa siku 7 uko unaomba mara ngapi? Tufanye omba mara 5. Tufanye. Tufanye omba mara 5. Utaacha kukata tamaa. Kuna wakati unaamka umechoka. Kuna wakati umevurugwa, umevurugwa na nini? Nimevurugika. Watu washavuruga hali ya hewa, washafanya kila kitu. Watu wanaomba in strategy. Unaona mtu anaomba asubuhi. Yeye anaomba kila muda akakava, kila muda amekava prayer. Asubuhi niliwaambia lazima na sisi tuombe kimkakati. Anza kuomba kimkakati. Usiseme tu nitaomba. Weka kabisa nitaomba saa 3. Nitaomba tena saa 8. Nitaomba tena saa 10. Weka ikusaidie. Hautaona UDHIHIRISHO. Sio kwamba haujaokoka, utakuwa umeokoka hivyo hivyo na unateseka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Lazima uombe. Mwambie jirani yako kuomba ni lazima. Nini unataka kitokee? Wewe unafikiri kinatokea kwa kuwazwa? Adui anatuachilia tunawaza, lakini ananyima muda wa kuomba. Anakupa muda wa kuyazungumza, lakini hakupi muda wa kuomba. Nataka nikuambie kama kuna watu wakiomba, hii dunia hii inapinduka kichwa chini miguu juu, ni watu waliookoka. Kwa sababu mwanadamu anapoingia kuomba, mtu aliyeokoka, Bible inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Mwenye haki akiomba, mbingu haidharau maombi yake. Haidharau. Ni vile hatuombi. Unasubiri Jumatatu. Jumatatu ukishafika hapa pia unamwombea muombaji. Hivi sio ombi la mwisho kweli mama hilo? Ah, jamani. Mbona kama tunamaliza hapa kama tunaanza. Unaangalia saa ila na nusu unapata hope. Sasa hivi itakata. Sasa hivi maombi yatakata. Maombi yanaweza kubadilisha historia ya mtu. Historia yako. Ukawa sema sina baba sina mama, lakini unaweza kuomba, historia yako inabadilika. Unaanza kumuona Mungu akitembea kwa miguu kwa maisha yako. Nyakati wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 10. Kuna maombi ya Yabesi. Yabesi aliomba. Ameona kona zote hazina msaada, akasema hebu nimuombe huyu Mungu wa Israeli. Kwa hiyo muombe Mungu wa Israeli. Alafu Biblia inasema Mungu alimpa alichoomba. Naomba tusome Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Let's read.
Huyo Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibarikia kwelikweli na kunizidishia ngozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Aha. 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 Mhm. Yes.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyofanyaje? Aliyoyaomba.
Unataka kuona UDHIHIRISHO WA UTUKUFU WA MUNGU? Omba. Ni shilingi ngapi kuomba? Kumbe kuna mambo hayatokei sio kwa sababu Mungu hatupendi, ni kwa sababu hatujawahi kuomba. Kuwaza ni kila siku. Na kama tunaomba basi kuna ukomo. Baba inasema tuombe bila kukoma, bila kuchoka. Haleluya. Nasema haleluya. Ili kuona UDHIHIRISHO WA MUNGU kwenye maisha yetu, lazima tuwe waombaji. Piga mahesabu hata kwa wiki, anza kuomba mara 10. Au anza kuomba mara 14. Kwamba kila siku mara hizi 2. Mimi nataka nikwambie hakuna pepo lolote linakatiza, hakuna. Unapiga zako shukurani, yaani unaomba tu kama vile hujaomba. Ukiingia kuomba kama hujai kuomba. Unapeleka zako matamko, unaomba kila kona, unaomba, unaomba, unaomba. Maombi yakiwa maisha, UDHIHIRISHO WA UTUKUFU WA MUNGU kwako unakuwa kama maisha. Vitu vingi tunaviendea vinakuwa vigumu kwa sababu hatujaviombea. Kwa sababu hatujaviombea. Na kama ukiomba mara moja unajihesabia haki. Kuomba ni kwa mwendelezo. Au unatoa wapi energy ya kuomba mara 5? Unatoa wapi energy? Na hii baridi la asilimia 15 saa 11. Mbona hawana excuse? Unajua kwa nini hawana excuse? Wanaelewa nguvu ya maombi. Wanaelewa nguvu ya maombi. Kama ambavyo hawa wanaelewa nguvu ya maombi, ndivyo Danieli alikuwa anataka kufa kama hataruhusiwa kuomba. Daniel alikuwa yuko tayari ya kwamba kuliko niishi maisha ya bila kuomba, ni bora ni utoe uhai wangu. Kwa sababu Danieli ana nini ukimwondoa kwenye kumwomba Mungu? Ana nini? Ambao mmesoma kitabu cha Daniel. Daniel alikuwa anatafsiri ndoto. Wakati anapewa ndoto ya Nebukadreza, kwanza aijue alafu ndo aitafsiri. Aliwachukua ndugu zake wale akawaambia tuingieni kuomba ili Mungu aniambie mfalme ameota nini na maana ya ndoto. Kwa walipotaka Danieli aache kuomba, wakamwambia kama hautaacha kuomba tutakuingiza katika tundu la simba. Akasema ni bora nife kuliko niache kuomba. Alielewa umuhimu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo sisi kama kanisa tunajichelewesha kwa kumsubiria labda Pastor Winnie tu mmoja akuombee au aje aongoze maombi. Hapa kila mtu akiomba, atmosphere tutakayoikuta hapa ndani kwenye ibada ni hatari. Ni hatari. Hii Iringa itakaa na uwepo wa Mungu. Sisi tukiomba, sisi tukiomba. Ni nani aliyetuloga? Kama Paulo anauliza Wagalatia, hivi nani aliyewaloga? Uchawi upo zamani. Hivi nani amewaloga Wakristo? Wenzao wanaomba mara 5 ana hela. Nyie hapo mnaomba mara moja hamna hela. Nani kawaloga muombi? Nani kawaloga Wakristo ya kwamba kwenda ibadani ni kupoteza muda? Nani kawaloga? Kwa sababu uchawi huu ni uchawi wa ufahamu, sio tunguli. Na hao wanaosema walokole wajinga, ujinga wao kwanza nini? Wanaenda sana kanisani mara ngapi? Mara 2, nyie mara 5 mnaenda. Adui anajua Mkristo akiomba pepo alikatizi. Wewe ukiwa mwombaji, ukibeba ule utukufu wa Mungu, unategua mitego ya adui, si kwa sababu Bwana Yesu asifiwe wala Baba katika jina la Yesu, just your presence. Uwepo wako, uwepo wako. Mungu anadhihirika ukiingia sehemu wewe ukakaa kwenye kiti. Kabla haujaongea ukakaa kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Muulize jirani yako kama anaelewa. Muulize. Unaomba hata kama usiku unaomba mara tatu. Lazima uwe prayer machine. Wewe unaomba tu. Kwa hiyo tunalipia luku. Unaomba kimoyomoyo, unaomba kwa sauti, unaomba kwa kukanya. Yaani aina zote za maombi. Unaomba kunena kwa lugha, unaomba. Mimi nakwambia tu ukiomba leo Jumapili, ukiishi maisha ya kuomba the whole week, hapa Jumapili ukija, mimi nakwambia kuabudu kwenyewe utakuwa unacheza. Kwa sababu kuna ule utukufu wa Mungu. Yaani unapata connection ya haraka. Sio mtu mpaka nyimbo ya mwisho ya kusifu ndio umezinduka. Ndio unazindukia ibada. Yaani hey. Nakwambia omba. Hii dunia huwezi kushinda bila kuomba. Huwezi kushinda. Daniel aliomba. Nikisoma maisha ya Danieli, utasoma Daniel sura ya 6 yote, lakini utasoma mstari wa 10 saizi. Huyu kijana aliomba akiwa hana cheo. Alafu akapata cheo. Ndio alikuwa anaomba anafungua madirisha. Alipozidishiwa cheo ndo akazidi kuomba. Ni nani aliyetuambia kwamba maombi sisi Wakristo kwetu ni maskini, wagonjwa na wenye shida mbalimbali? Tunakataa katika jina la Yesu. Kwani huwezi kuta mtu ana maisha anaomba. No, lazima awe amepigwa. Nani katuambia? Wenzetu wana visima vya mafuta wanaomba. Wewe una baa mbili kwenye gari yako. Una baa mbili uombi. Wewe una kisima cha mafuta anakiacha. Anaacha magari yamepaki kama ng'ombe. Anawahi kuomba. Kwa nini sisi? Na hata uje na kitu gani? Subiri niombe. Daniel alijua siri ya maombi, na asubuhi ya leo tuijue siri ya maombi ili tuweze kuona UDHIHIRISHO WA UTUKUFU WA MUNGU kwenye maisha yetu. Mungu anatupenda na anatuwazia mema, lakini adui anasababisha hatuombi. Atakuruhusu ukae Instagram, utembee uende Facebook, utembee uende sijui panaitwa nini siku hizi Thread, uende sijui wapi, uzunguke kila kitu. Ile sema tu Baba na kushukuru. Hey. Mziki. Haleluya. Nasema haleluya. Daniel 6 mstari wa 10.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Sawa.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Alikuwa anaomba, maisha yakibadilika anaomba, hali ikiwa mbaya anaomba, hali ikiwa nzuri kabisa anaomba. Anaomba mara tatu kwa siku. Anaomba mara tatu kwa siku. Geukia jirani yako muulize, unaomba mara ngapi kwa siku? Asikujibu. Mwambie tena, una kitu cha kumlaumu Mungu? Uombi. Danieli 2. Danieli sura ya 2 na mstari wa 46 mpaka 49. Mungu aliyafanikisha maisha ya Daniel. Bila baba, bila mama, bila mjomba wa kupigia sijui pande. Yaani Mungu aliyafanikisha maisha ya Daniel. Daniel ali experience divine promotion. Divine promotion. Kuna mahali nilisoma Daniel alipopata nafasi akamwambia mfalme, nina ndugu zangu.
Ndugu zake nao wakapewa Shadrach, Meshach na Abednego, na wakapewa kitengo. Waliomba wote. Haleluya. Naomba tusome.
Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba.
Aha. Aha. Tulieni hapo hapo. Mnajua Nebukadneza mfalme, tusichukulie kitu chochote. Sawa? Tusichukulie kitu kidogo. Daniel alivyotoka kwenye tundu la simba, wa kwanza kumsujudia alikuwa ni mfalme. Mfalme alimsujudia Danieli. Kwanza kitendo cha mfalme kumsujudia Danieli, wale watu wengine wote sijui walikuwa na hali gani. Tuendelee.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii.
Aha. Sawa. Sawa. Ehe. Ehe. Yes.
Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli.
Aha. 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 Aha.
Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka na Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli.
Aha. Ha. Aha. Aha. Aha.
Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme.
Daniel 6, nataka tusome hapo. Daniel 6 na mstari wa 28. Daniel 6 na mstari wa 28, lakini utasoma kuanzia mstari wa 15 mpaka 28. Tusome.
Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Ehe. Ehe. Haleluya. Maisha ya mtu anayeomba yanamweka mahali pa mafanikio. Na hayaanzi kwenye vitu, yanaanzia kuanzia yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anakuwa mafanikio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kuona UDHIHIRISHO WA UTUKUFU WA MUNGU, omba. Je, hilo jambo umeliombea ama unaliendea kabla hujaliombea? Kama unataka Mungu adhihirike na utukufu wa Mungu uonekane, omba. Bwana apewe sifa. Mwambie jirani yako, haya ni majira yangu ya kuomba. Sitajisikia. Nitaomba nikijisikia na nitaomba nisipojisikia. Fungua Biblia yako kitabu cha Matendo sura ya 10. Unajua kuto kuchagua kuomba ni kuchagua kuwa vile vile. Kuwa vile vile. Kama huombi unakuwa umechagua kuwa vile vile. Lakini kuto kuchagua kuomba ni kuchagua maisha magumu, kwa sababu hakuna utukufu wa Mungu na ugumu. Kuto kuchagua kuomba, mtu ambaye amechagua kwamba mimi siwezi kuomba. Nimewahi kusikia mimi siwezi kuomba. Kwani kujengewa uwezo wa kuomba utakuwa na degree ngapi? Vingapi haukuwa unaviweza ukatafuta kuviweza? Kuto kuchagua kuomba, umechagua kuwa vile vile. Na pia umechagua maisha magumu, lakini umechagua maisha yanayoteswa kirahisi na mapepo, majini, nguvu zote za giza, kwa sababu hakuna silaha katika mwili inafanya kazi. Haleluya. Unajua vile Mkristo unaposema naingia kuomba, nakwambia ufalme wa giza unajipanga sawa sawa, unatetemeka, unaogopa. Unajua mama akifungua kinywa, Akifungua kinywa tulichompokonya anarejesha. Akifungua kinywa kilichokufa kinakuwa hai. Yaani kitendo cha Mkristo kustep kwenye maombi, ulimwengu wa roho unataharuki. Unataharuki. Na usipoomba, yote yaliyoagizwa juu yako yanakuwa juu yako, yanakukalia. Unaanza kuchukia kuishi, unaanza kusikia kukata tamaa, unaanza kuona vitu haviendi, na sio tu unaona, unaanza na kutamka ya kwamba haviendi, hivi vitakufa. Yaani unaanza kuwa mchawi na umeokoka. Unaanza kuharibu maisha yako kwa kinywa chako, kwa mawazo, alafu adui anakutoa kwenye eneo la kuomba. Lakini ukifanya machaguzi ya kuomba, you are a dangerous person. Narudia kusema, kabla ya kuomba yanatangulia maarifa. Kabla ya kuomba yanatangulia maarifa. Mama Ndege alikuja hapa akasema hakuna dustbin ya maombi. Hakuna ya kwamba ile pale ndo shimo la takataka la maombi ya watakatifu. Hakuna. Matendo sura ya 10 na mstari wa 30. Matendo sura ya 10 na mstari wa 30. Unataka kuona UDHIHIRISHO wa utukufu wa Mungu kwa maisha yako? Omba. Omba. Matendo 10:30. Tusome wote, 1 2 3.
Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo.
Sawa? Aha. Sawa? Aha. Aha. Aha.
Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
Aha. Naomba turudie tena vizuri.
Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo.
Ehe. Ehe. Sawa. Ehe. Ehe.
Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
Haleluya. Nataka tusome mstari wa 24. Mstari wa 24. Kila mtu anayeomba anajiingiza utukufu mwingine. Huyu Kornelio, Mungu alimpa neema ya kumletea mtumishi wa Mungu mpaka nyumbani mwake. Na isingekuwa kawaida na isingewezekana Kornelio kumwambia Petro aingie kwake. Naomba tusome mstari wa 24.
Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya ndugu zake na rafiki zake.
Sawa. Ehe.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu akamsujudia.
Ehe. Ehe. Mstari wa 28.
Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea.
Ehe. Yes. Ehe.
Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najis.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. So huyu Kornelio, Baba anasema maombi yake, nimesema hakuna dustbin ya maombi. Niwahi kuona sio nahitaji kimeme kinasema kama sadaka zako, sikumbuki vizuri, si ukifika mbinguni ndio utakuwa utumie special lini. Tuachane na sadaka, kama maombi yako. Tusiwe tukusanye maombi yako ya tangu Januari mpaka sasa hivi, afu utembee nao mpaka Disemba.
Wakuta mtu hajaomba, lakini tu yuko Mungu ameniacha. Yaani mambo yamekuwa tu yani story juu ya story juu ya story. Umeomba. Asubuhi tulikubaliana na watu ibada ya kwanza ya kwamba hata tukitoka kanisani tunaenda kuomba. Na hata tukimaliza kuomba tunajiandaa kuomba. Kwa sababu tumegundua ya kwamba Bible inatuambia tuombe bila kuwa na kikomo. Na tumegundua ya kwamba uko UDHIHIRISHO wa vitu vingi vya kiungu tunapoomba. Tunapoomba. Hata ukigafirika omba. Hata ukichoka omba. Amua kuwa mtu wa maombi. Amua wewe mwenyewe kuwa kikundi cha maombi. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Bible imeweka msisitizo mkali kwenye kuomba. Msisitizo kwenye kuomba. Tafuta mtu unayemwona kama anaomba. Omba kuomba naye. Upate na hilo ambukizo la kuomba. Kwa sababu kama uombi na umeokoka una hasara. Una hasara sana. Sisi hakuna haja ya kwenda kokote ili kuomba. Hapo hapo ulipo unaweza ukaomba. Popote ulipo unaweza ukaomba. Na ukaona matokeo. Sema unachotaka, unataka kuwa nani? Tangaza katika roho. Tunaomba sawa sawa na neno lake. Wewe ukifika ofisini unaomba? Sema unataka kuwa, sema nini kitokee kwenye hiyo kazi. Naomba tusome 1 2 tusome.
Ombeni bila kukoma.
Inasema ombeni bila kukoma. Yeremia 29 na mstari wa 12. Yeremia 29 na mstari wa 12. Hakuna kuomba sana. Hapa ni kuomba bila kukoma. Tusome 1 2 tusome.
Mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Mungu mwenyewe anataka kutusikiliza. Lakini nataka niwaambie, unaweza kutoka hapa na usiombe mpaka kesho. Lakini sema nanyi mtaniita, nitakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Ila hatuombi. Majira ya kutokuomba yameshapitwa na wakati. Tumefika majira ambayo kama uombi ni ushamba. You don't know the lifestyle of the kingdom of God. Haujui mtindo wa maisha kwenye ufalme wa Mungu. Wakolosai sura 4 na mstari wa 2. Tunaenda kumalizia hapo. Wakolosai 4 na mstari wa 2. Tusome.
Katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani.
Aha. Turudie.
Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani.
Yes. Aha. Luka sura ya 18 na mstari wa kwanza. Luka sura ya 18 na mstari wa kwanza. Luka sura ya 18 na mstari wa kwanza. Mara kadhaa tumekuwa tuna maombi hapa ya Jumatatu. Shuhuda ni nyingi, kama tungewapa watu nafasi ya kushuhudia. Shuhuda ni nyingi sana. Wewe assume tu tunaomba Jumatatu 1 hour vile. Jumanne ukawa na maombi yako wewe mwenyewe, kipindi chako. Jumatano ukawa na kipindi chako. Alhamisi ukawa na kipindi chako. Wewe ni mtu hatari. Nakwambia kabisa. Nakwambia kabisa. Luka 18 na mstari wa kwanza unasemaje?
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Sawa. Soma tena.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Aha. Simama kwa miguu yako hapo ulipo tuombe.
Nataka uinue mikono yako, sema: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda. Nami mchana wa leo ninaondoa kila vizuizi vinavyonizuia kuomba katika jina la Yesu Kristo. Kila vizuizi ninavyovijua na nisivyovijua vinavyonizuia kuomba ili nisione UDHIHIRISHO WA UTUKUFU wako kwa maisha yangu, ninaviondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaviondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kile kilichoshikilia maisha yangu ya maombi, niachie kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu ya maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nataka uombe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya uzito, kila aina ya vita, kila uchawi unaoachiliwa juu ya anga ili kuyapiga maisha ya watu wasiombe, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka maanisha kuomba.